Karibuni sana KingoFarm. Na leo hii ninakwenda kukupatia makadirio ya faida ambayo utaipata pale ambapo utafuga Sasso 200, idadi ya Sasso 200. Lenga yule mfugaji ambaye hajaanza kabisa kufuga, hana hata banda. Hii unaloona hapa nyuma ni banda na kuna video yake hii hapa ambayo utaitazama. Budget, nimeelezea budget ambayo utaitumia ili kutengeneza banda kama hili hapa. Huyu Sasso ambaye ninamuelezea hapa ni yule ambaye utamfuga kwa muda wa miezi mitano. Miezi mitano unapata kuku ambaye kama jogoo, unapata jogoo ambaye let's say ana kilo 5, kati ya kilo 5 hadi kilo 4. Nitawaambia pia bei ambayo umeuza. Sasa tukianza kwamba tayari una ile budget ya banda tayari unayo, sasa umeshajenga banda. Kitu kinachofuata utahitaji matandazo. Kuna sehemu matandazo yale ya chini, kabla hujaleta vifaranga kwanza inatakiwa ujiandae, uandae mazingira wiki mbili kabla hawajafika, ndipo uagize Glucose na Neox Chick ya gramu 100. Neox Chick ya gramu 100. Jumla ya hizo gharama ni shilingi 10,000. Pili, utahitaji ceiling board kwa ajili ya bulda. Itatakiwa utengeneze kabisa bulda kabla vifaranga wako hawajafika pale. Sasa hapa unatumia ceiling board moja. Ceiling board moja huwa inauzwa shilingi 16,000. Ukimaliza kutengeneza bulda yako utahitaji vyanzo vya joto. Vyanzo vya joto ni kama vile mkaa. Utahitaji kununua mkaa personal kwa vifaranga 200, 200 hata 400. Idadi ya mkaa itakuwa ni moja. Kuna video zangu za nyuma zilizopita nilikuwa nawaelekeza namna ambavyo unaweza ukabalance. Huwa linauzwa kati ya 16,000. Jiko ni kwa ajili ya mkaa. Pili, utahitaji mkaa wenyewe kwa makadirio hapo utatumia gunia mbili. Gunia mbili ni shilingi 40,000 kwa huku. Gunia moja huwa tunanunua 20,000. Sijajua huko kwenu mkaa mnanunua bei kiasi gani, utaweka hapo kwenye comment ili tujue kwenu mkaa unauzwa shilingi ngapi. Pia utahitaji vyombo vya maji na vyombo vya chakula. Kwa kuku 200 vyombo vya maji utahitaji vyombo vinne ambavyo vya lita 10 10. Chombo kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Chombo cha maji hata ikiwa lita 7 ni 7,000. Lita moja ni wastani wa shilingi 1,000. Kwa hiyo wewe utahitaji vinne vya lita 10 ili kufanya maji yakae muda mrefu. Hivi vitauzwa shilingi 40,000. Hii ni shilingi 40,000 jumla. Pia utahitaji vyombo vya chakula 7, lakini kumbuka kwamba kuku wako jinsi wanavyokuwa ndivyo jinsi ambavyo budget, kwa mfano vyombo vinahitajika vingi zaidi. Sasa kuna namna unaweza ukafanya, labda baadaye ukawa unafaragua, unatengeneza vyombo vyako mwenyewe, unakata baadhi ya makopo unatengeneza vitu kama hivyo. Mimi naweka hivi ili kupunguza pia budget. Utatumia shilingi 42,000 kwenye vyombo vya chakula 7 vya kilo 3. Pia hapo sasa unakuwa umekamilika kwa kiasi fulani. Gharama za vifaranga 200 shilingi 320,000. 320,000 wastani wa 1,600. Kifaranga nauzwa 1,600 wa Sasso. Na bajeti kubwa huwa inakwenda kwenye chakula. Kwa haraka haraka, mimi binafsi formula ambayo huwa ninatumia kwa kuku ambao ninaendelea nao, yani kuku ambao ninataka niwafikishe miezi 5 na kuku ambao wakifika siku ya 40 niwauze, ni formula mbili tofauti. Sasa kwa sababu kuku miezi 5 hawa ninahitaji nikae nao mimi mwenyewe, sitaki changamoto za kiafya kutokana na lishe labda na vitu vingine. Kwa mara nyingi huwa ninatumia kwa vifaranga 200 basi utatumia mifuko 4 ya starter na mifuko 4 ya grower. Sasa bei za vyakula pia zinatofautiana kutokana na maeneo.
Kwa mfano hapa ambapo mimi nipo ni 88,000 starter na grower ni 82,000. Ukimaliza kuwalisha kuku wako chakula cha dukani, utahitaji chakula cha kuchanganya. Chakula cha kuchanganya ni kupunguza gharama za chakula. Maana kwa mfano ukipiga bajeti ya chakula cha dukani kutoka hapa mpaka kufika miezi mitano sio chini ya mifuko 35. Video ambayo nilielezea hapa namna ya kuchanganya chakula, namna ambayo unaweza ukachanganya chakula wewe tani wa chakula cha kuchanganya ukinunua yale material na kila kitu ni 882,000. Kuku kwa siku, kuku 200 watakula kilo 21. Hizi kilo 21 ni sawasawa na ndoo, ni sawasawa na ndoo tatu. Ndoo tatu, zile ndoo kubwa zile za chakula tatu. Sasa ndoo moja huwa inakuwaga na kilo 7, wastani wa kilo 7. Kwa hiyo ukiangalia hapo jumla ya gharama zote zitakuwa ni 882,000. Nimechukulia wastani kwa sababu kwa mfano ukiwalisha kuku mchanganyo ambao unakuwa na mahindi ya kubalazwa mengi, hizi kilo 21 ambazo wanakula kuku 200 kwa siku zitapungua. Kulia katika hichi kipindi chote cha miezi mitano, kuku labda 20 wakawa wamepotea katika huu muda. Kuna sometimes, kwa sababu ukivumilia waendelee wakutagie, watakupa faida kubwa sana tofauti na hii ambayo ninaielezea hapa. Watakupa faida kubwa sana. Unaweza ukauza baadhi ya majogoo alafu ukaendelea nao, watakupa faida kubwa sana hawa kuku. Sasa mimi nimechukulia kwamba unaamua wauze wote na mitetea kila kitu wauze wote. Sasa jumla ya gharama ambazo umezitumia 101,054,000. Hizi ndio gharama ambazo umezitumia tokea unamnunua kifaranga, umenunua vyombo ni 200,000, 2,154,000, hizi gharama. Lakini hapa sijajumlisha gharama za banda. Kama nina kumbukumbu vizuri, wakati ninaelezea kwenye ujenzi wa hili banda gharama zilikuja kama 600,000 na 660,000 na ngapi hivi. Hizi gharama ninazokupa hapa ni maximum 18,000 labda na 18,500. Yaani gharama kubwa ni 18,500 umewauza. Ndio utapata hii 3,276,000. Faida ambayo utakuwa umeipata ni zaidi ya 1,100,000 na 82,000. Hii ndio faida ambayo umeipata ndani ya muda wa miezi mitano. Ndani ya muda wa miezi mitano. Hii ni wastani wa 220,000 kuanzia kama 23,000 hivi 200. Ni wastani wa faida kila mwezi umepata faida ya 223,000. Hiyo ni faida ambayo unakuwa umeipata ukiachana na gharama ambazo umezitumia. Yaani faida peke yake ni 223,000. Sasa faida ya 223,000 kwa kuku 200 na kazi iliyopo kwenye kuku 200 ni faida kubwa sana. Na hapa mwishoni, kama umefika mwisho, basi ninaweka namba yangu ya simu hii hapa ambayo unaweza ukanitafuta WhatsApp. Kama una kitu chochote cha kujiuliza utanitafuta WhatsApp. Asanteni, bye bye.